Kama uko Mkristo Katoliki, uko popo, haujakuwa Mkristo. Huwezi kuwa Mkristo Katoliki. Kama uko Mkristo katika kanisa kiroho, haujakuwa Mkristo, bado uko popo. Hauna utambulisho, utaenda jehanamu. Kama uko yote haya pasipo kujua Kristo wakati wako, uko popo.
Sasa kulikuwa question zingine ambao sio mimi lakini watu ndio walisema leo ni kuva, hata tunakamata wakati mrefu hii ni juu ya kuuliza. Ninyi mnajiita kama ninyi ni Wakristo, si ndio? Wakristo wa kweli. Na tunajua hapa tuko na maneno mbili, tuko na madini kubwa ambayo zinajulikana hapa ni tuko Wakristo ama na Waislamu. Waislamu wanatumizia Qur'an ama Qur'an. Na sisi Wakristo, na mimi pia ni Mkristo. Sisi Wakristo tunatumizia Bible ama Biblia. Kwa nini nyinyi mnajiita Wakristo lakini mnalunguza Biblia, hamupende kutumizia Biblia?
Yani swali lako ni karibu mbili tofauti.
Ndiyo.
Wanasema Waislamu wanatupisha Quran na pia Wakristo wanatupisha Biblia. Lakini kwa kweli si kwa utambulisho, sisi ndio Wakristo wa kweli.
Nini ndio Wakristo wa kweli?
Sisi ndio Wakristo wa kweli.
Nini wa nani?
Sisi wafuasi wa Nabii kacou Philippe. Wafuasi wa nabii wote ndio Wakristo wa kweli. Kwanza acha nieleze kidogo. Kukuwa Mkristo ni yule ambao anafuata Kristo. Lakini Kristo sio mtu wa kawaida bali roho. Kristo ni roho. So hiki roho haiwezi kumfuata ikiwa unakuwa na ile mwili.
Ndio.
Sasa ile roho lazima ajidhihirishe katika mwili ya mwanadamu kama vile wewe. So wakati unafuata hii ule mtu ambao Kristo anadhihirisha ndani yake, hapo unafuata Kristo. Sasa mimi nakuwa Mkristo kwa sababu ninafuata Kristo yule ambao Kristo anajificha ndani mwake. Ndio maana Paulo anasema kwamba sio mimi naishi, lakini Kristo ameishi ndani mwangu. Sasa wale ambao walifuata Paulo, Tito, Filemoni na watu wote katika nchi ya Roma, Italia, wapi walifuata Kristo kwa sababu Kristo wakati ule alirudi katika dunia tena alikuwa ndani ya mwili ya nini? Ya Paulo.
Ya Paulo.
So leo mimi nakuwa Mkristo kwa sababu gani? Kristo ule anarudi tena duniani.
Kumwili ya kacou Philippe.
Aha, anasema kwamba atakuwa pamoja nasi kila siku. Unaona, milele na milele atakuwa pamoja nasi. Sasa namna gani atakuwa pamoja nasi? Lazima akate mwili ya mwanadamu. Ndio maana Paulo anasema kwamba Kristo aliingia ndani mwangu ili apate kutangaza neno kwa ajili ya mataifa. Kristo yule anaingia ndani ya watu kisha apate kuwatangaza watu injili.
Ndio pastor, tunakusikia.
So sisi tunakuwa pasipo kukata kidogo, sisi tunakuwa Wakristo wa kweli kwa sababu tunafuata Kristo ile kizazi yetu.
Ndio.
So ninyi ambao mko wa Katoliki, wa Protestanti, wa ile kanisa yote, mnaofuata Kristo gani? Kristo gani ambao mnaofuata? Mnaona kuwa Kristo hawezi kuwa Mkristo katika dini. Ndio maana kacou Philippe anasema katika kitabu chake Kaku 2 katika aya 6 anasema kwamba Mkristo halisi sio dini bali maisha.
Sorry pastor. Kitabu cha nani?
Kitabu cha Nabii kacou Philippe anasema katika Kaku 2 katika aya 6, kila wanabii wanakuja na kitabu chao.
Kako. Na yeye anakuwa na kitabu sawa Biblia.
Nabii ambaye anakuja anataka kueleza Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, hao ni watapeli, ni waongo. So nabii anataka kuwa na kitabu chake.
Kaku 2 mstari wa ngapi?
Ya 6 anasema kwamba Ukristo wa kweli ni maisha, sio dini. So nikisema maisha ni nini? Maisha ni mtu ambaye anaishi hai kwa dunia, ndio anakuwa maisha. So Kristo ule anaingia katika mwili wa mwanadamu ambao anakuwa hai wakati wako, anaanza kunena. Kama uko mteule wa Mungu, utamfuata. Kama uko mteule wa Mungu, unaweza kumfuata ile Kristo. Na ile Kristo imehakikisha kwamba Kristo leo anajiita katika mwili wa mwanadamu leo kwa kufa leo. Yuko Ivory Coast. Kama unakataa ujumbe hii, utaenda jehanamu.
Okay, kwa ufahamu yangu napasha kusemea watu East Africa TV 001. Kama leo amuamini kacou Philippe, sisi wote tunaenda jehanamu. Ukakuwa Mkristo wa Katolika, Mkristo wa New Life Church Uganda, ukakuwa Mkristo ya ama Church of God, ukakuwa Mkristo wa kanisa zote ama kanisa gani ya Arche de Noe, kanisa zote ama Protestant, kama bado huyaamini kacou Philippe utaenda jehanamu. Sio masemi kwangu, ni masemi kutoka kwa Pastor Christophe Musingo, si ndio?
Ndio kabisa, bila hata kupunguza, bila hata yani shooting, bila hata edit.
Kusema kazi yote hii, kazi yote tuna.
Ni hivyo tu.